Jambo na karibu pale kwenye sehemu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, na asubuhi leo kafika katika maeneo kadha wa kadha. Of course nilifika maeneo mengi, lakini ruhusu nichague machache tu ambayo basi nitaweza kuangazia kwa ajili ya muda ndani ya Pitapita za kwangu, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Niruhusu nianzia katika eneo la Sogoo kule Narok. Sogoo kule Narok, ambapo basi kuna mrembo wa hapa aliwika kwa hamaki mumewe alipotoa chakula kutoka galani ama galalao na kupeleka kwa wazazi wake. Habari zasema kuwa jamaa huyo alifika nyumbani kutoka mji wa mbali anakofanya kazi na kupata wazazi wake waking'ang'ana kupata chakula, huku mkewe akiwa amevuna magunia mengi na kujaza gala. Mrembo alipotoka kwa shughuli zake, jamaa aliamua kutoa magunia ya mahindi na maharagwe kupelekea wazazi. Kidosho aliporudi aliwika kwa hamaki na kumsuta mmewe mbele ya jamaa na majirani. Anasema, nilimwaga jasho tele shambani na sasa unavamia gala bila kibali wala aibu, ukijifanya bingwa na kulinda wazazi. Kwani wewe ni mwana wa kipekee kwa wazazi wako? Kidosho alifoka. Yaani, najiuliza, uweke tu mahindi yajae, maharagwe yajae galani, huku wazazi wako, wazazi wa mmeo wakiwa wanahangaika tu, wanalala njaa na umejaza chakula. Unajua, inanikumbusha yule jamaa ambaye alikuwa tajiri akasema, roho yangu tulia, furahia, kula, utajiri upo, pesa mali yapo, umekusanya ya kutosha. Kaambiwa, pumbavu wewe, jioni ya leo roho yako inatakikana. Kwa hiyo basi usifike pale, unaweza kajaza mali yote, vitu vyote hivi, alafu kaviacha. Semi ni vibaya kuweka, lakini tena si vizuri kutumia ovyo ovyo. Lakini la kustajabisha pale ni kwamba unafanya hivyo at the cost of the wazazi. Kwani kusaidia ni, lakini mume pia na unaenda kuchukua tu bila si ungemwambia nafikiria tusaidie wazazi hivi, ni vema. Usimaona umekaa mbali, mama ndiye yako nyumbani. Kwa hivyo ni vema tukuheshimiana, au sio? Haya ni jambo ambalo lilifanyika eneo la kule Sogoo kule Narok. Nikatoka kule nikavuka mpaka eneo la ama vile vile pia nawe maoni yako yepi pale, wasemaje kwa swala hilo? Naam. Na vile vile katika eneo la nikavuka mpaka Ruiru Kiambu, Ruiru kwa Kiambu County, ambapo siku mwanadada mmoja wa hapa alimzomea pasta fulani kwa mazoea ya kumtembelea kwake kila mara kumshawishi ajiunge na kanisa lake. Inasemekana kwamba kipusa huyo alichoshwa na mazoea ya mchungaji huyo na kumsuta vikali. Anasema, nilikwambia nitaokoka kwa hiari yangu, unanitaka ama unataka niokoke? He, makanisa ni mengi na sio lazima nijiunge na kanisa lako, demu alimwambia pasta. Pasta alipozusha, demu alipandwa na hasira na kumrushia cheche za maneno. You know, pastor, na tumepata kujua kuhubiria mtu si kumsukuma wala si kumgombanisha, ni kuongea tu taratibu. Anyway, lakini naye lazima angesema hivyo. Haya, sijui. Haya, yalifanyika Ruiru, Kiambu. Naam, nikaenda mpaka Bamba Kilifi. Bamba Kilifi, kuna jamaa mmoja hapa alienda kutafuta huduma za mganga ili apate mali. Aliamua kuokoka baada ya kushindwa kutimiza masharti ya babu huyo. Jamaa alidai kwamba aliambiwa na mganga atapata mali nyingi, lakini lazima aende kunyoa wafungwa wa kike gerezani ampelekee nywele. Mganga hakusita kuitisha donge ambalo jamaa hakuweza kumudu kama malipo ya huduma. Na jamaa alisema kwamba alitoka kwa mganga huyo akiwa amepoteza matumaini na kuelekea moja kwa moja hadi kanisani kusalimisha maisha yake kwa Mungu. Naam. Yaani unajua waganga nao ni waganga wanakuwa werevu. Kwa hivyo my friend, hawana suluhisho la kukupa. Kila ambacho wanafanya wanakupa masharti ambayo wanajua hutatimiza. Sasa uende kwenye jela unyoe wanadada nywele. Utaingiaje jela unyoe wanadada nywele alafu mpelekee nywele yao? How? Haya, vile vile pia akabidisha pesa na kadhalika. Jamaa alipoangalia akaona, ai, yani mimi nimeenda pale kwa mganga ili basi anitimizie, anifanye kuwa tajiri na kadhalika, alafu ndio huyo ananiambia hivi, masharti ananipatia yenyewe ni ngumu, afanyeje? Kwa hivyo ikabidi ahepe, akaenda akamkimbilia Mungu. Tafadhali tusimkimbilie Mungu baada ya kujaribu hizi vitu zikatulemea. Tuende tu Mungu, maana ndiye mweza wa yote. Haya, wengi tunaenda pale kama last resort. Wachana na hizo. Anyway, nimalizie eneo la Tom Mboya Street hapa Nairobi, ambapo Tom Mboya Street hapa Nairobi kioja kilizuka katika stage ya hapa baada ya dereva kumtimua utingo wake au ukipenda manamba wake, makanga wake, kwa kusahau kuchukua nauli kutoka kwa wasafiri, akirushia kipusa mmoja mistari.
Najua kwamba jamaa huyo alishughulika kumuingiza boksi kidosho huyo na kusahau kuchukua nauli. Habari zasema kwamba kidosho huyo alipoabiri gari, utingo huyo alienda na kuketi karibu naye na akasahau kuchukua nauli. Hata akiwa wewe ndio utingo wa gari hilo, si utamfuta kazi? Mtu anasahau kazi imempeleka pale, alafu wewe kuja mistari kutakulisha nyumbani na ni gharama. Acha hizo. Anyway, yalifanyika hapa Nairobi, nakwambia ulimwengu na mambo. Katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Kwa kifupi tu ndio hayo katika pita pita za kwangu. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.